Mawakili wanaowawakilisha washukiwa sita wa ghasia za uchaguzi huko Hague, Uholanzi, bila shaka wamejiandaa vilivyo tayari kuwatetea wateja wao, kwani hilo ndilo jukumu walilotwikwa. Na Wakenya kusalia kujiuliza mawakili hawa ambao wamerushwa kwenye jicho la umma kutokana na uzito wa kazi iliyo mbele yao ni kina nani haswa?
Kwanza kabisa ni nafasi nzuri kwao kwa sababu wanapata ile experience ya kimataifa. Kwenda kwenye ICC, koti ya kimataifa, ni jambo nzuri kwa wakili yoyote ambaye kwa kweli anataka kukuza utaalamu wake. Kwa hivyo ni jambo nzuri, na hasa kwa Wakenya ambao wameamua kwamba watawakilishwa na Wakenya wenzao.
Baadhi ya tuhuma zinazomkabili naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, japo hakuhusika moja kwa moja, ni upangaji wa mauaji, visa vya ubakaji na uhamisho wa halaiki kwa lazima. Na ili kuweza kujitetea dhidi ya mashtaka yanayomkodolea macho, mawakili wanaomwakilisha Uhuru ni raia wa Uingereza Stephen Kay na Gillian K. Higgins ambao waliwahi kumwakilisha rais wa zamani wa Yugoslavia Slobodan Milosevic. Naye katibu wa baraza la mawaziri Francis Muthaura pia anaonekana kuwatafuta mawakili wenye tajriba kali wakiongozwa na Muingereza Karim Ahmad Khan ambaye katika mwaka wa 1996 alimwakilisha rais wa zamani wa Liberia Charles Taylor. Khan anatarajiwa kushirikiana na wakili Ken Ogeto ambaye aliwahi kuhudumu katika mahakama ya Rwanda. Aliyekuwa kamishna wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali naye ameandikisha huduma za wakili Philpott kutoka Canada pamoja na mawakili wa humu nchini Gershom Otachi na Evans Monari. Na bila shaka pesa watakazolipwa kama ada mawakili hawa wote kwa siku ni za kuwaacha kinayahe vinywa wazi.
Ni lazima pia walipwe kulingana na kiwango cha kimataifa. Ukiangalia katika mwongozo wa ICC inaonekana ya kwamba kwa siku moja wakili anaweza kulipwa chini, akiwa ni kiwango cha chini kabisa, elfu, I mean, elfu laki moja na ishirini, 120,000. Ikielekea mpaka tuseme kitu kama 200,000 hivi. Kwa hivyo kwa siku unaweza kupata kama laki mbili. Kwa hivyo unaona kwamba ni kazi nzuri.
Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto anawakilishwa na Dr. Kindiki Kithure na Katwa Kigen ambaye pia ni wakili mwakilishi wa Joshua Arap Sang.
Lugha zenye zitatumika ni Kiingereza na Kifaransa.
You have seen the kind of realignments and the kind of politicking that is going around the ICC issue.
Hata hivyo, duru zinatueleza kuwa timu hii ya Kindiki itapigwa jeki kupitia huduma za wakili wa Uingereza David Hopper ambaye kwa sasa ni wakili wa kiongozi wa wanamgambo nchini DR Congo Germain Katanga. Mbunge wa Tinderet Henry Kosgei atawakilishwa na Julius Kemboi pamoja na wakili wa Uingereza Ben Emerson anayewakilisha pia waziri mkuu wa zamani wa Kosovo Ramush Haradinaj. Mawakili wa Kenya wanaotarajiwa kuhusika katika kesi hizi za ICC ni pamoja na Philip Murgor, Mbuthi Kithinji, Mary Wambui Njogu, Arthur Igeria, Chana Sureta na Profesa Githu Muigai. Ni mzigo mkubwa uliotwikwa kwa mawakili wanaowawakilisha washukiwa sita wa ghasia, lakini bila shaka watapata uzoefu na tajriba ya kufanya kazi katika mahakama ya kitaifa. Carol Nderi, KTN, Nairobi.